Tosema kuna kitu cha kujifunza, lakini kikubwa zaidi ni kwamba watakaowajibika kutokana na uzembe wao, sheria itachukua mkondo wake, kwa sababu tunapeleleza. Kwa hiyo naombe wananchi waathirika wenzetu waliofiwa na ndugu zao, tuko pamoja. Sisi kama vyombo vya dola ambao tunatakiwa kulinda wao na mali zao, hatujisikii vizuri kwa sababu wanalipa kodi yao kuhakikisha kwamba tunawalinda. Lakini na wao wanapokuwa wazembe, sisi tunawalinda, tunashindwa kuweza kuchukua hatua kusaidia, kwa sababu wakati mwingine wanakuwa wabishi, wakati mwingine inakuwa ni shida kwa sababu ya tamaa ya mali. Lakini nanyi waandishi wa habari, toweni elimu sana kwa ndugu zetu. Ajali yote ikitokea, mnaona wanakwenda kupora, wanakwenda kuchukua. Hii imekuwa ni order of the day, imekuwa ni kawaida. Sasa na nyinyi mna nafasi kubwa ya kuelimisha. Walete kwanza hayo madumu tuyaone. Sasa si ulete madumu kwanza. Madumu na mafuta tukishapata yale ndio tutazungumza lugha, kwa sababu tayari madumu ni yameshapatikana. Sasa nitazungumzia habari warejeshe wakati hajarejesha, warejeshe kwanza. Wakileta madumu hapo ndio utajua la kufanya. Lakini wasifikiri kwamba wataficha hayo madumu. Tuko bita, ni afadhali hayo madumu warejeshe kama ulivyosema wewe mwenyewe.
Na mtazamaji wa Watetezi TV, huyo ni Inspector General wa Polisi Simon Sirro akiwa anaelekea katika eneo la makaburi ambapo ndipo watakapolazwa ndugu zetu ambao wameweza kupoteza maisha katika ajali hii ya lori la mafuta lililoungua katika eneo la Msamvu Morogoro na kuweza kufikishwa katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Bado utambuzi wa ndugu unaendelea na ndugu walioweza kutambua ndugu zao tayari wameshaanza taratibu za kuweza kupima vinasaba ili kuweza kujiridhisha zaidi na kuweza kuanza kufanya taratibu za mazishi. Na kama tulivyomsikia Inspector General wa Polisi amewataka basi wananchi waendelee kuwajibika kushirikiana na polisi kuweza kutoa ushirikiano wa kuweza kurudisha mafuta ambayo tayari yalikwisha kuibiwa katika eneo lile ili kuweza kuzuia maafa zaidi. Lakini pia kama unavyoona jeshi la wananchi Tanzania likiwa inaendelea na kazi nzito ya kuweza kuhakikisha miili ya ndugu zetu marehemu inahifadhiwa katika eneo salama, lakini pia na utambuzi ukiwa unaendelea. Hawa ni baadhi ya wananchi wa mkoa wa Morogoro wakiwa wanaendelea na zoezi la utambuzi wa miili ya ndugu zao katika eneo hili la hospitali ya rufaa ya Morogoro. Loveness Mwagazi, bado niko hapa nikiendelea kukujuza yatakayojiri katika eneo hili la hospitali ya rufaa ya Morogoro.